Kwenda kwenye msimu wa saba wa Knockout ya Mama, mimi nijigusie machache tu ambayo mnapaswa kuyafahamu, kwa maana ya kwamba ya venue itakavyokuwa. Setup ambayo Knockout ya Mama ya msimu wa saba itakuwa setup ya tofauti sana kati ya zote zilizowahi kupita, kwa maana ya kwamba sisi kama Mafia Boxing Promotion tunakwenda kufunga kalenda yetu ile ya mwaka katika ile misimu ya Knockout ya Mama, lakini tunakumbuka ya kwamba Watanzania kwa ujumla tarehe 31 tunakwenda kufunga mwaka wa 2025 na kukaribisha 2026. Sasa hebu pata picha hiyo combination itakuwa ya namna gani? Mimi niwaambie tu tarehe 31 setup itakayofanywa viwanja vya Posta Kijitonyama haikuwahi kufanywa na promotion yoyote ile nchini Tanzania. Hilo niwahakikishie. Na ikitokea mmekuja tarehe 31 Disemba viwanja vya Posta mkaona setting inafanania na setting fulani ambayo watu fulani waliwahi kufanya nchini Tanzania, mimi niko tayari. Mimi niko tayari. Natoa ahadi hii hapa. Niko tayari kutoa zawadi ya milioni 1 cash.
Ipi? Emrudia tena, maana kwenye hela Watanzania nawaelewa sana.
In case nazungumza setting ya ground itakayofanywa pale tarehe 31. In case ukaona setting iliyofanywa pale tarehe 31 inafanania na promotion yoyote iliyowahi kuandaa ngumi Tanzania, sisemi ifanane, ifananie tu japo kwa udogo, mimi niko tayari kutoa zawadi ya shilingi milioni 1. Najiamini na maana natoa hii ahadi kwa waandishi wa habari, kwa maana tuje kushuhudia huu usiku wa kipekee, kwa maana ya kwamba huu usiku ni msiku wa kipekee, na Mafia Boxing Promotion tumeandaa huu usiku sio tu ngumi peke yake. Huu usiku kwetu tunaufanya kama ni mtoko wa kifamilia. Kwa hiyo uje wewe, mtoto wako, dada yako kazi, tusherekee pale kwa pamoja. Screen zitakazofungwa pale ni LED mita 10 zitakazokufanya wewe umeona mtu kapigwa jab, pengine ulikuwa unazungumza na simu ama uko washroom, ukuona ile jab na mtu yuko down, zile screen zitakusaidia kuona yale marudio live pale pale. Lakini pia Mafia Boxing Promotion tunakujali wewe Mtanzania, kwa maana ya kwamba bila wewe hakuna Mafia, bila wewe hakuna boxing. Pia tutakupa zawadi ya maji in case umeshangilia sana, koli imekauka, tutakupa maji. Unajua huu usiku kwetu tunaofanya ni usiku wa sherehe, na sherehe haiwagi kinyonge, na ndio maana tunatoa hizi zote ili mtu ukija pale ukutane na full package. Na mwaka tutaufunga pale pamoja, tutaufungua pamoja, kwa maana ya kwamba fireworks za kutosha zitapigwa pale. Usiende popote tarehe 31, sogea viwanja vya Posta Kijitonyama. Mkurugenzi amegusia hii mikanda ya WBO. Mimi niseme kwamba niwaambie waandishi wa habari, hii mikanda mitatu mikubwa ya WBO, kwa maana ya kwamba WBO Middle Africa, WBO Light Heavy Africa, WBO Heavyweight Africa ni miongoni mwa mikanda mikubwa sana, na kwa Tanzania haijawahi kutokea usiku mmoja mikanda hii mikubwa ikapiganiwa. Huu mkanda anaochezea ndugu yangu Richard Mtangi aliwahi kuumiliki bondia fulani nchini Tanzania, lakini kutokana na sintofahamu na tunavyojua sheria za mikanda, ukishinda mkanda hautakiwi kukaa nao chumbani kupiga nao picha, inabidi uendelee kuuchezea kwa maana uutetee. Ikitokea umekaa nao muda mrefu, wenye wanaohusika na hiyo mikanda wanaupokonya huo mkanda. Sisi kama Mafia tukasema hapana, huu mkanda ni miongoni mwa mikanda mikubwa sana, tunauhitaji. Tukamwambia Richard, tunataka hii heshima irudi tena nchini Tanzania, kwa maana WBO Middle Africa anauchezea huu mkanda. Mkanda anaochezea Frank Shegembe ni light, ni heavyweight WBO Africa. Lakini pia mkanda anaochezea Semale Welem ni light heavy. Ni usiku mmoja, ushawahi kukutana wapi na hii moment? Asikwambie mtu, boxing ama mchezo wowote, zawadi ni kitu kikubwa sana. Mtu anayekwambia kwamba mimi sipiganii mikanda ni sawa sawa na hadithi za sungura zile, sitaki mbichi hizi. Mkanda una heshima yake kwenye boxing kubwa mno, Leo hii tunawazungumzia bondia mkubwa Terence Crawford, ana sifa kuu ambayo ni historia duniani kwa sababu ya mikanda, sio kupigana mapambano mengi ya mkalinani. Sio, tumeelewana? Kwa hiyo tunaomba sana Watanzania tusipotoshane kwenye hii mikanda. Ni status kubwa sana kwa bondia. Leo upo unacheza ngumi, una nguvu zako, kesho umestaafu, mtoto wako utamuonesha kitu gani? Utamuonesha mapambano ya mkalinani? Hapana, lazima muoneshe kitu ambacho kitakaa milele, kwa sababu tulishai kuambiwa tuogope Mwenyezi Mungu na teknolojia. Hii mikanda hata kama ukiupoteza kwenye teknolojia hautopotea, utakuwepo picha yako, utamuonesha mwanao kwamba niliwahi kushinda huu mkanda. Kwa hiyo tusipotoshane kwenye hilo. Lingine ni kwamba niweze kusema kwamba kama tulivyowahi kuzoea Mafia Boxing Promotion, sisi hatuleti mabondia ndizi, na ndiyo kauli mbiu yetu. Tukitaka huu mchezo wa ngumi usogee mbele, lazima viletwe vyuma kweli kweli, na ndio maana ukiangalia status ya opponent wanaokuja kucheza knockout ya mama season 7 kwenye nchi zao hawatoki ndani ya top 5. Hatuleti bondia ili bondia wetu ashinde tupate sifa mitaani. Hapana, sisi Mafia tunataka huu mchezo usogee mbele, na unasogeaje mbele? Lazima kwenye ukweli na haki itendeke, na bondia akishinda anapewa haki yake. Na ndio maana umeweza kuona last game Ibra Mafia alicheza akapoteza. Ingekuwa promotion nyingine ingefanya figisu za namna yoyote ile, bondia yule hanyang'anywa ushindi, lakini sisi tupo katika ukweli na haki, tukampa haki yake. Kwa hiyo niwaambie, mnakuja kwenye kuangalia burudani ya ukweli kabisa siku ya tarehe 31, hamtakuwa bored hata mara moja, hamtakutana na bondia ndizi hata fight moja. Na sisi Mafia Boxing Promotion hatumpi option bondia kuchagua opponent. Hatuletee ndizi sisi, hatutaki. Watanzania wanajua boxing, na ukiwaletea bondia ndizi, labda kesho yake ufunge comment katika peji zako za mitandao ya kijamii, labda ufunge ufanye hivyo, lakini watakupa maoni yako kwamba oya, umetuzingua, umetuletea ndizi. Sisi hicho kitu hatukihitaji, na mabondia wote tumewaleta ni mabondia ambao kwenye nchi zao hawatoki ndani ya top 5. Kubwa na la mwisho ni waombe wa Tanzania, ulinzi na usalama tumeuzingatia sana. Mje pale nyinyi na mali zenu, na niwahakikishie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mafia Boxing Promotion kwa kushirikiana na jeshi la polisi tumekuwa tukizingatia sana ulinzi na usalama wa wadau wetu wanaokuja pale, na ndio maana umekuta kwamba hakujawahi kutokea hata knockout ya mama yoyote iliyowahi kufanyika. Mtu amekuja pale akaondoka akasema nimeibiwa site mila ama nimeibiwa simu yangu. Kwa hiyo ulinzi na usalama, mje nyinyi na watoto wenu. Huu usiku ni usiku wa mtoko, na faida kubwa ya kuja na watoto wenu pale, kutakuwa na fight ya watoto, exhibition ya watoto wenzao. You never know, ukija na mtoto wako pale akamwona mtoto mwenzie, huenda ikawa kuzalisha champion baadaye. Kwa hiyo tunawasihi sana familia, mje na familia zenu, kutakuwa na burudani kede kede pale zitakazokufanya wewe usiboreke. Activities za kutosha, ma celebrity wa kutosha, burudani za kutosha. Hakutakuwa na ngumi peke yake, music itakuwepo, ma celebrities wa kutosha, lakini pia comedian kwa ajili ya kukufanya wewe Mtanzania usiwe bored, kwa maana usiku ni usiku kweli, usiku wa mtoko kwako. Kubwa na la mwisho ni waombe tu Watanzania kwa ujumla tuiombee timu yetu ya Taifa Stars, pia inacheza leo, iko nchini Morocco. Kwa hiyo maombi yetu ni muhimu sana, kwa sababu ni nchi kwa ujumla. Knockout ya mama na Watanzania kwa ujumla tunaiombea Tanzania Taifa Stars nchini Morocco iweze kufanya vizuri. Hilo ndio ambalo ningeweza kufunga nalo. Karibuni sana kama kuna maswali kadha wa kadha.